DK kwenye beat anasema kwamba Yesu najua kunifurahisha. Inaonekana DK ameamua kuingilia hii beef ya The Bahatis na Willy Paul, kwa sababu Willy Paul hapo jana aliachia diss track na kukashifu vikali familia hiyo, lakini pia kuingilia sana. Na sasa DK ambaye anajulikana ni mtu wa karibu wa familia hiyo ameamua kudai kwamba Willy Paul alikuwa anapigwa gospel, lakini amekuja huku kwingine anapigwa pia, basi akufe, au sio? If I may go with what DK wrote pale katika mtandao wake wa Instagram kabla ya kukuchezea hiyo video, aliandika hivi: Yesu, a time unanipigania hadi nasikia kukwambia God bless you. Hebu sikiliza hii video ya DK ambayo aliishia kupitia mtandao wake wa Instagram.
Ni hivi Yesu, mchana wa leo umenifurahisha sana. Takutumikia sana Yesu kwenye maisha yangu kwa sababu unajua kunifurahisha Yesu, yani wewe. Unajua kunifurahisha sana. Kwa hiyo watu walitoka gospel wakisema wanapigwa vita kule kwenye gospel. Lakini wewe Yesu unapanga mambo. Yaani unaondoka na bado unapigwa vita kule. Unapigwa vita, pigwa. Yaani Yesu wewe. Yaani kabisa, yani nipiganie hivyo hivyo Yesu. Wanapoint tena unapiga tena unapiga tena. Yaani unatoka kwenye gospel unaenda kule unapigwa zaidi. Yaani wewe rudi nyumbani wewe. Huko watakuua, huko wana huruma, huko ni ni story album kwa sababu mimi sitaki bad experience, eh? Story.
Hey, na DK anasema kwamba hatoi album kwa sababu hataki bad experience, wakati ambapo tunajua tuko na African experience. Anyway, anasema kwamba huko watakuua sana. Ulitoka gospel eti kwa sababu unapigwa, lakini huko kwingine pia unapigwa, watakuua. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya DK kwenye beat, msanii wa gospel ambaye unafahamu yeye ni rafiki ya Bahati sana. Kwa hiyo wengi wanamfahamu yeye ni team Bahati, sio team Willy Paul. Lakini pia unafahamu kuna ngoma ambayo DK aliachia hivi karibuni na tulisikia sauti ya Willy Paul. Watu wakawa wanauliza hivi ni kwa nini Willy Paul hakutokea kwenye video wakati ambapo yuko kwenye ngoma. Hiyo ni interview ambayo nitakuletea ya DK akizungumza ni kwa nini Willy Paul hakutokea kwenye video. Anyway, haya ni maneno ya DK ameyazungumza kuhusiana na hii beef ambayo inaendelea na ni vita kali sana. Nitakusomea comments chache tuone watu walisemaje kuhusiana na hiyo video ambayo DK kwenye beat ameachia. Na nitaanza na comment ya Mr. Seed ambaye anasema umeua, na kumalizia na emoji za kucheka. Lakini pia Morris anasema ati bad experience. Sylvester, manager wa Bahati, anasema eti hautaki bad experience, enyewe Yesu ni raha raha tupu. Baraka Music anasema kuna ile wimbo ya Mr. Seed inasemanga nipiganiange, that was a great song. Jalango, nadhani huyu ni Jalango Junior, ati anasema maybe mwenye anaambiwa hii maneno ni yeye ameshika kamera, huo ndio utamu wa industry. Okay, hapo kwa bad experience DJ Light anasema we eti bad experience na emoji za kucheka. Anyway, waona kipi cha kusema mtazamaji kutokana na hayo? Tupia hapo kwenye sehemu ya comments uniambie maoni yako, lakini subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata exclusive recaps kama hizi kila wakati. Mimi naitwa MJK and I'm out.